Mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na huyu jamaa anajiita Kinasa Msukuma.
Kinasa Msukuma.
Ameweza bwana kumchana simba na tembo.
Okay. Ni mshikaji ambaye yupo real, mshikaji fulani ambaye naye pia anaongea, anaandikaga fact sana.
Sawa kabisa.
Useme watu wengi wanakuwa wanamuita tajiri, nikagundua tu hao wanamtafutia followers. Lakini kijana yuko anaandikaga fact sometime, yuko vizuri.
Kinasa anasema hivi, muziki wetu wa bongo bado sana kusema kwamba eti leo unaweza kushindana kwenye soko la kimataifa, na hilo linajionyesha kabisa. Hata kama mtu hana akili kiasi gani hawezi kujilinganisha na hawa watu. Yani ni jambo la ajabu sana. Watu wanaenda kupiga show outside of Africa na wanajaza na watu wanaimba ngoma zote mwanzo mpaka mwisho, alafu leo hii msanii wa bongo anasema eti nipo top 3. Kweli? Labda kama ni top 3 ya East Africa, ila kwa Afrika hapana. Wasanii wetu wameenda USA kupiga show na wala sio kwenye arena, kwenye club, lakini show zilibuma. Wasanii wa Tanzania tuache kuaminishana uongo na akili kwamba na akili zikiendelea kulala hivi mziki utazidi kushuka, maana kiki zimekuwa ni nyingi sana kuliko nyimbo. Sasa hii ni hatari. Anasema kwamba mwingine kaenda show hapa hapa Dar es Salaam juzi juzi tu, kasema ni siku mbili, lakini kaishia siku moja. Hii siwezi kulaumu wasanii, ni mashabiki. Yaani kwenye Instagram watatukana sana ili kumtetea msanii, lakini kwenda kusapoti msanii wao ni ngumu sana. Anasema hii point. Tutakuja lakini achana na Mwambino.
Wewe ndo kila kitu. Alafu unakuta mtu kalala. Yaani kesho leo lazima tukinukishe. Lakini kumbe wapi?
Sasa kwamba kama home tu tena Tabata watu hawajajaa, tutaweza O2 Arena Uingereza.
Sio leo. Sio leo. Kwa maana yake kama mwamba aliahidi kwanza itakuwa ni siku mbili. Mfululizo mbili, lakini mwisho wa siku akapiga siku moja tu akapita zake kushoto.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nyie wapumbavu nini ndio mnaofanya mziki wetu usifike mbali. Hebu ona jitu lizima linajiita Litanzania, badala liwe proud na wasanii wake, lenyewe linaongea negative things. Sijawahi ona wa Nigeria wanaponda msanii wao na wanasapoti wa bongo, ila sisi kila siku wa Nigeria ni wakali, wa Nigeria wakali. Huu ni ushenzi. Diamond Platnumz yuko sahihi kabisa kwa level zake kujiita top 3 ni halali kabisa. Watu tumegoogle blogi karibia zote yuko pale. Sasa wewe kenge mmoja tunabishana na Google. Anasema amemalizia matusi makubwa sana
Watu wana hasira.
kwamba tumegoogle blog zote
Watu blog zote zinaonyesha kwamba Diamond yuko pale nafasi ya tatu.
namba 3, alafu wewe kenge mmoja.
Katulia. Unajifanya mjuaji, unajua vitu. Acha ujinga wewe. Kusukumia kesi hata 40,000 tukakufunga. Una hela. Unaweza kuongeongea nini? Ndio wenyewe mnaweza kuongea Mbagala ni da. Kesi inakuwa nzito. Kali mno.
Jamaa mwingine akaja akasema hapa Berlin Germany muziki wa bongo ndio unafanya tunatembea, ndio unatufanya tunatembea kifua mbele kwenye university, kwenye university za hapa Berlin na miji mingi iliyopo Germany. Watu wengi wanatamani kujua Kiswahili mpaka walimu kutoka Tanzania na Kenya wanapata ajira na kufundisha Kiswahili kwa ajili ya mziki wa Tanzania. Wakenya wengi wapo proud na vitu vingi vya Tanzania, wanasema vya kwao kwamba wanasema vya kwao kozi wanajua wanatumia hii fursa kuitangaza nchi yao, na ndio maana walimu wengi wa Kiswahili Europe kutoka Kenya wanatoka Kenya na sio Tanzania, japo kuwa sisi ndio baba wa Kiswahili. Sisi ni vijana tunakamata watoto wazuri kwa ajili ya mziki wa Tanzania. Ukisema tu unajua kuongea Kiswahili basi unapata marafiki na wanakupenda na so nashangaa mtu hawi proud, sijui mbaya ni nini au vipi. Nachukia sana watu kama hawa, wakati watu huku tunajilia watoto wazuri. Najua Kiswahili.
Mimi naongea Kiswahili. Yeah.
Unampiga Kiingereza kidogo afu na Kijerumani.
I know how to speak Kiswahili well. Ah, okay. Najua.
I love you my love, my hubby.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana wewe. Sema mume wangu. Mume wangu.
Twende ghetto.
Mume wangu mean what? Yaani mimi your future husband. Kama Wema Sepetu. Hey, Wema Sepetu naye tena ameingiaje hapa? Wema Sepetu Isaac na PSK. Kwamba watu kule Wakenya wanasema kwamba huyu msanii ni wetu. Kwa maana yake wanasema kwamba sababu Wakenya wanakuwa wako proud sana vya kwetu.
Vitu vingi vya Tanzania ni vyetu.
Wanasema ni kwamba huyu wimbo mzuri huu Kenya huyu, huyu kwetu.
Wa kwetu huyu. Yeah.
Kumbe nyie mko vizuri. Yeah. Yo, ye baba Alikiba kwetu huyu.
Kwa unaweza kukuta huyu Germany Diamond anajua ni wa Kenya.
Wa Kenya eh. Kwa sababu hey, wow, from Kenya. Ndio wenzao unakutaga wanakosea, wenzao unakuta hata kwenye tuzo labda wanaandaa hata wanataka kutoa hata tuzo, wanasema kwamba
Walimpaka nani wa Kenya hapa wakati ni Mbongo?
Zari walimwekaga Mtanzania badala ni Mganda. Kwa hiyo unakuta watu washaanza kujimilikisha watu mapema sana kwamba Alikiba yupo Kenya.
Mgasa kwamba chizi hili jamaa limezoea kujiweka nyuma nyuma tu, pumbavu kabisa. Sasa mziki haupo kimataifa, nao dunia nzima inatambua Kiswahili kwa ajili ya mziki wa Tanzania. Mimi naishi Germany hapa Berlin. Haipiti wiki sijasikia mziki wa Tanzania kwenye radio station za hapa Berlin. Nikiwa nipo job cause ndio napata wakati wa kusikiliza redio kama sijasikia mziki wa Vanessa Mdee, basi nitasikia wa Diamond, Zuchu au Nandy. Ile ngoma yake ya mapiano na watu wanaisikiliza na wanazipenda, japokuwa hawajui Kiswahili lakini wanajua wanajua waimbaji na majina ya nyimbo zao. Anasema kwamba utaliona jitu linatokea linasema eti mziki wa bongo bado sana pumbavu, jitu zima bongo bado sana pumbavu. Mijitu kama hii inakatisha tamaa watu hapa duniani. Anasema linajiona lenyewe haliwezi, linahisi na watu wengine wote liko wako kama yeye.
Jamaa amemind sana, jamaa amemind sana, nikwambia yani anapata paka watoto wazuri kwa sababu ya Kiswahili alafu ananiambia nini?
Acha. Acha.
Yaani anashukuru, anapata demu nimepata kwa sababu ya Diamond. Anamwambia hata kwa wimbo hata nenda kama mwambie, anasema jamani anapata hata watatu, anapata watatu hata mamanzi.
Nenda kamwambie.
Ni wako, katika Singaza ni wa kwangu wimbo huu. Wewe sasa hujui zingine naanza kuimba hata Mbagala za mwanzo kabisa, vipi? Anasema ni wa kwangu, ni wa kwangu. Nimpata Cinderella ya Alikiba, najua atakuwa anapiga za kisasa zile mpya mpya. Na vipi? Wa kwangu. Yani mko vizuri. Wewe nyingi unapiga yola wa kwangu. Zote za miliki.
Swahili to the world.
Ya so to the world. Yao yao likaenda kupiga show akasema ni wa kwake tofungwa. Hatari sana.
Jamaa mwingine akaja akasema kwamba mjinga huyo na aende na yeye basi apeleke wowo lake huko, atuache tuimbe kama hata nzi. Kwamba huyu jamaa ameandika kidogo matusi kwa sababu kwamba yeye kama nani sasa, au ndo ushalipwa uuza habari zake, tunamjua Msukuma. Anajiita Msukuma lakini sio Msukuma huyo. Huyu mwingine anasema kwamba mwenyewe njaa tu ndo anajua, njaa tu ndo anajua wapi anapata chakula na anajua kama akila anashiba au hajashiba. So huyo mpumbavu anaongea kwa upande wake yeye.
Okay. Kuna hasira watu.
Haya bwana.